Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645.
Tumesema kilimo hiki sasa, wananchi jiandaeni, andaeni mashamba, mtapata miche bure. Kitakachofanyika na kila halmashauri, kila anayetaka kulima, kwanza andaa shamba. Kama una eka 1, 2, 3, nenda kaandae. Muone afisa kilimo wako wa kata yako au afisa ugani wa kilimo aliyeko kwenye kata yako, kwenye kijiji chako, aende akalione shamba. Yeye ndio atakupa kikaratasi cha kwenda kwenye kitalu kupata mbegu bure, kapande pale, na yeye atakuingiza kwenye orodha ya waliopata mbegu wanaolima zao hili la mchikichi. Tunataka tujue wakulima wangapi wamelima, ili huduma nyingine zote wazipate waliolima, na sio kila mmoja anayetaka kulima. Yule ambaye tayari amelima ataingia kwenye orodha ya waliolima michikichi ili wahudumiwe. Kama ni madawa, huduma itakuja. Ushauri wa kitaalamu, huduma itakuja. Lakini baadaye nataka tuanze waliolima mashamba makubwa wapate pia na fursa ya kukopa. Tumeanzisha benki ya kilimo na tumewaambia waanzishe tawi hapa Kigoma. Tayari wamefungua tawi Kigoma. Wale wananchi wanahitaji mkopo kulimia shamba hilo kwa miaka hiyo mitatu minne, mikopo itapatikana kutoka Benki ya Kilimo Tanzania tawi la Kigoma iliko hapa kwa ajili yenu. Sasa unaweza kuamua kulima wewe mwenyewe ukaanzisha ekari zako 3, 4, au kijiji kikaamua kuanzisha shamba lake, lakini pia hata vikundi vya vijana 6, 7, 8, 10, lima shamba lenu mwe mnalihudumia wenyewe. Huo ndio utaratibu ambao utawawezesha nyie kuingia tena kwenye zao la kilimo la mchikichi. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ana matumaini makubwa, kwa sababu toka tulipoanza kazi hii ya kuanza kuzalisha miche hapa tumeona hamasa ya wana Kigoma. Na nilipokuwa natoka asubuhi nikamwambia, akasema nisalimie wana Kigoma. Ana matumaini makubwa sana nanyi, na ana matumaini makubwa kwamba zao hili kwa Kigoma itakuwa ndio mkoa wa kwanza kimfano, ili baadaye tuende huko Kilosa, Lindi, Mtwara, wapi, Tanga, wanakolima minazi, zao hili linastawi. Lakini Kigoma kwa bahati mbaya sana hatukusimamia vizuri huko zamani, zao hili likashamiri, tukaweza kuchukua nafasi angalau ya kwanza hata duniani au ya kwanza Afrika au hata Afrika Mashariki, ingekuwa nchi ya kwanza kwa ajili ya Kigoma na mche huu mchikichi. Sasa serikali tumejikuta tunapata hasara kila mwaka ya kuagiza mafuta ya mawese. Ni mawese tu tunatumia zaidi ya bilioni 445 mpaka bilioni 470 kila mwaka kuagiza mafuta ya kula ya mawese. Tena tunaagiza kwenye nchi ya Malaysia ambayo kihistoria aliyepeleka mche huu wa mchikichi kule Malaysia ni askari mmoja alikuwa Kongo. Baada ya kumaliza mapigano huko akatembea huku kwa njia yake akaja Kigoma, kauona mchikichi akafurahia, akachukua mche akaupeleka Malaysia akapanda. Leo Malaysia Duniani inaongoza kwa kulima michikichi. Mche uliotoka wapi? Kigoma. Sisi wenyewe Kigoma hatuzalishi. Serikali imesema inatosha. Kigoma ina ardhi mzuri ya michikichi. Kigoma ina wananchi wanaopenda kulima zao hili la mchikichi. Serikali inao uwezo wa kusimamia jambo hili. Sasa Chama cha Mapinduzi kimeagiza kwamba serikali hii lazima ihakikishe michikichi inarudi tena Tanzania kwa kasi ile ambayo zamani tulitarajia ingekuwa. Sasa serikali yenu ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tumeamua kulirudisha zao hili lishamiri Tanzania. Lakini tuna mahali pa kuanzia ni Kigoma, ambako kuna ardhi mzuri na kuna wananchi wanaotaka, wanaotamani, wenye uwezo wa kulilima. Alafu tusambaze maeneo mengine. Kila unakolima minazi tutapeleka chikichi. Kitu cha kwanza tulichokifanya, nilizungumza na wadau wananchi wa Kigoma pale kwenye ukumbi wetu wa NSSF. Nikagundua bado wananchi wana hamu ya kulima michikichi na wako tayari. Wako wengine wanamiliki michikichi ishazeeka, lakini wako wanafanya kazi hiyo vizuri. Nasema serikali itaanzia hapo. Hatua ya pili, utafiti wa michikichi ilikuwa iko Mikocheni, Dar es Salaam. Alimi ukula walimi michikichi, lakini kituo cha utafiti kiko wapi? Haiwezekani. Tumehamisha kituo cha utafiti ya michikichi kije hapa Kigoma na tumepeleka Kihinga, tayari kimeanza. Tumehamisha wataalamu wote watafiti wahamie Kigoma, tayari wamefika na wanaendelea na kazi. Leo hii wameshazalisha miche hii zaidi ya 1,800,000. Miche hiyo tayari. Kazi iliyobaki sasa ni kuwapelekea wananchi Kigoma manispaa, vijijini ambako wanalima sana, Uvinza na Kasulu. Lazima tuhakikishe wakulima wanapata miche hii mipya. Hii ni miche mipya inayoweza kuzalisha vizuri.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.